Wale watatusaidia pia sisi.
Na meneja mkuu wa kampuni ya KPC amekataa kueleza mahala palipo mafuta hayo, akidai kuwa yana vilevile hayakuingizwa sokoni na kwamba yamekuwa yamewekwa mahala fulani. EPRA ndiyo ambayo ina mamlaka ya kuamua hatua itakayofuata kuhusu hayo. Kamati ya Seneti imehakiki kuwa taifa lina mafuta ya kutosha na bado kwamba kuna meli kadhaa ambazo zipo baharini zikitarajia kuingiza mafuta humu nchini. Hayo yalibainika katika ziara ya kamati hiyo ya Seneti kuhusu kawi katika kaunti ya Mombasa.
The Gulf region. So walikuwa hawataki mafuta ipotee kwa nchi yetu, but you see the quality haikuwa mzuri, na wametueleza hiyo mafuta imewekwa kando, haijaingia market. Ndio sisi tuko hapa kuestablish kama ni ukweli iko kwa soko ama iko kwa soko. So mpaka sasa sisi bado tunaendelea na uchunguzi.
Uchunguzi. Na saa hii tumeelezwa kwamba hiyo mafuta imetengwa, imewekwa mahali na itatolewa kwa market. Kwa hivyo hatutarajii kwamba hiyo mafuta itakubaliwa iingie kwa market. Tunauliza kama hii kamati itolewe kwa hii market na isikubaliwe, na hata kusikuwe na shipments kama hizo, na idara iache kuuliza kwamba standards ziteremshwe. Hiyo kuuliza hiyo waiver ilikuwa makosa sana, na ndio ilisababisha hiyo mafuta kuingia hapa. Lakini tuseme ilikuwa vizuri sana waliifanya kwa kalamu na karatasi.
Confirm as a committee that we have seen from the manifest that is expected to dock 8 vessels that are bringing sufficient fuel into the country. So there should be no panic buying within the country as of now, because we have seen it in this investigation we are carrying.
Na mashirika yanayolenga kukatiza mageuzi katika